Viongozi pamoja na wakazi kutoka Wajir wameitaka serikali kuimarisha usalama kwenye mipaka ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi ambayo yamesababisha elimu kudorora katika kaunti hiyo. Viongozi wanaendelea na ziara ya maeneo bunge yao kufuatia agizo la rais kwa viongozi kutafuta suluhu mwafaka ya kero la ugaidi. Haya yanajiri huku wabunge wengine watatu kutoka kaunti hiyo wakihojiwa kuhusiana na ziara yao ya Somalia. Abdulkafar Hussein anaarifu zaidi.
Viongozi kutoka eneo bunge la Wajir Kusini wametoa wito kwa serikali kuimarisha vita dhidi ya magaidi kama mojawapo ya njia ya kufufua sekta ya elimu ambayo imeathiriwa pakubwa na mashambulizi ya mara kwa mara.
And therefore what we want the president to do is to open the borders for us, to bring back our teachers, to ensure that our community are harmonized, to ensure that our community can get businesses and development.
Rais Uhuru Kenyatta aliwataka viongozi kutoka kaunti za Kaskazini Mashariki kutafuta suluhu mwafaka ya matukio ya kigaidi. Viongozi wa kisiasa walitii wito huo na kuandamana na wakuu wa usalama kuhubiri amani katika maeneo ya mipaka, hususan mji wa Diff.
Na ningetoa fursa hii pia kushukuru wakaji wa Wajir South kwa kudumisha amani, na ningependa kuwahimiza waendelee na moyo huo huo kutoa habari kuhusu maneno ya usalama.
Hata hivyo, wakazi wametoa pendekezo kuwa wangeitaka idara ya uhamiaji na utoaji ushuru iweze kufungua afisi zao kwenye mipaka ili kuzuia biashara bandia kati ya nchi hizo mbili.
Tunataka hii ofisi ya KRA na immigration iwe operationalized ili tuepukane na hii magendo ambayo inapita kando kando na serikali ipate anshuru yake straightforward.
Eneo la Kaskazini Mashariki tayari limekumbwa na uhaba wa walimu na serikali ya kaunti ya Wajir sasa ikiahidi kuwafadhili wanafunzi watakaosomea taaluma ya ualimu ili kuwapa motisha wengine wajiunge na vyuo hivyo ili kujaza nafasi ya upungufu wa walimu sehemu hiyo.
We'll review the current bursary policies and allocate more than 70% of the bursary to those pursuing diploma and degree in education.
Huku ziara ya Somalia wabunge watatu kutoka kaunti hiyo ikiendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa jamii, wakazi wamepongeza juhudi za maafisa wa usalama na viongozi waliozuru eneo hilo, wakisema kuwa itasaidia kuimarisha uhusiano mwema na wakuu wa usalama na hatimaye kuendeleza sekta ya elimu. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.